Kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni majibizano makali baina ya Paula Kajala na mpenzi wa Rayvanny wa sasa ambaye ni Fahyma. Hii imetokana na Paula Kajala kuweka vipande vya video ambavyo walikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny wakati huo kwenye reality show ya kwake ya sasa hivi ambayo ameitoa muda si mrefu. Sasa Fahyma baada ya kuiona reality show ya Paula, amekwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika message nzito kweli kweli, message ambayo imepelekea vitu vingi sana, ikiwemo na Rayvanny mwenyewe kuingilia ugomvi huo na kumtetea mpenzi wake, lakini pia akatoa siri nzito sana ambayo watu wengi sana walikuwa hawaifahamu. Kutoka kwenye ukurasa wa Fahyma au Favani mwenyewe wanamwita, anasema kwamba sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa, na huyo uliye naye sasa hivi si ungemuweka? Kulikuwa na ulazima gani kumuweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Akaendelea kwa kusema kwamba naomba muwe mna heshima na familia za watu, hakukuwa na ulazima wa kumuweka mwanaume wangu kwenye hicho kipande chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia huyo ambaye mpo naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu, mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa, huyu wa kwangu niachieni kabisa. Sasa baada ya ujumbe huo kusambaa sana mitandaoni ukamfikia Paula, na Paula naye bwana akajibu, na hii ilikuwa ni kutoka kwenye Instagram yake. Yeye akajibu kwamba, akasema alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe, kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapumbavu. Hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'aniana bwana mmoja, but it's not worth it. Angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm young and I'm beautiful, na ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki kaa naye. Hiyo unayoona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Bye. Sasa muda mfupi baada ya majibizano hayo, Rayvanny pia akaingilia kati huu ugomvi, na moja kwa moja Rayvanny akaandika ujumbe ufuatao kwenye ukurasa wake wa Instagram pia. Alichokiandika, aliandika kwamba little girl biggest mouth in the world, alafu akaweka kwenye mabano domo. Akaendelea kwa kusema kwamba ni mengi but siwezi bishana na mtoto wa kike. Don't use my image please. Yo, respect my wife, nafuata maelekezo uliopewa. Mume wake kwa nini hasitumiki hapo? Don't use my image without my approval. Huo ukawa ni ujumbe ambao ulionekana kumpa hasira zaidi Paula, na akajibu kifuatacho. Akasema kwamba pumbavu kabisa, tena nilikuwa na kusubiria sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umenisababishia dunia nzima inione kama mimi ni malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikra yangu. Ulisababisha nitukanwe dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifuata ukasema imeji yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana. Just nyamaza, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonyesha watu mimi siko hivyo wanavyofikiria. Short fat guys, ungenyamaza tu maana mziki wangu unaujua vizuri. Imeji yako isitumike bila approval. Ulivyoweka gari yako mafuta kunifuata nilipokuwa, ulikuwa umelewa au mwenzetu ni mwezi mchanga mpaka sasa hivi akili zako ndo zinakurudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo ukikubali. Then shut the fuck up. Huu muda unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Sasa baada ya Paula kuzungumza kwamba Rayvanny ndiye sababu ya yeye kupoteza bikra yake, bwana mama wa umbea GIGY Money akaingilia kati kwa mshangao sana, anasema kwamba bikra, Bikra gani tena nyie? Nipo studio naandaa album, kuna nini? Bikra ni nini na ilitolewa na nani na wapi? Ipoje? Nataka majibu. Na kwa nini mtu ichukue bikra ya mwenzio kirahisi hivyo? Mrudishie kila kitu, mkiachana msichambane. Nasikia pamoto huku, wasipelekane polisi tu tuenjoy. Amen. Huyo alikuwa ni Gigy Money. Lakini RAYVANNY akaja kuushitua sana ulimwengu wa burudani kwa ujumbe wake mzito ambao ulionyesha kwamba amepata ghadhabu kweli kweli. Kutoka kwenye ukurasa wake bwana, wakati huu akajibu yafuatayo. Akasema kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda maongezi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina ubaya na vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua you fuck up my brother niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Tukimzungumzia brother wa RAYVANNY ambaye anamuheshimu sana kwenye muziki, nadhani wengi mnamfahamu kwamba si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na kati ya skendo ambazo huwa zinamsumbua sana Diamond Platnumz ni pamoja na kutembea na wanawake au wake wa wafanyakazi wake au watu wake wengi wa karibu sana wamekosana kutokana na kutembea na wapenzi wao. Sasa hii ni mpya ambayo imekuja, ambayo RAYVANNY hajawahi kuisema hadharani mpaka leo hii, ambapo amechafukwa sana na maneno ya Paula. Mimi naitwa G Official. Hakikisha una subscribe, una like, alafu na comment.